بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ashukuru, kushukuru, amrun rasikhun fi nufusi salihin, ni jambo kubwa katika nafsi za watu wema waliopita. Tamtaliu bihi qulubuhum, sifa ya kushukuru imejaa katika nyoyo za watu wema. Wayadhharu ala jawarihihim, na inadhihirika kupitia viungo vyao vya mwili. Wa misdaqu dhalik, na kuyasadikisha hayo, fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni katika hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye. Qama an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, alisimama mtume kufanya ibada, rehma na amani zimshukie yeye, hata tawarramat qadamahu, mpaka nyayo zake ikawa zimevimba, mpaka miguu yake ikawa mtume imevimba. Faqila lahu, akaambiwa mtume kwa kuonekana anafanya ibada na miguu inavimba, ghafara Allahu laka, Allah amekusamehe wewe dhambi zako, ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhara, zilizotangulia na ambazo zinazokuja. Yani kwa nini wajisumbua kwa kiasi hicho? Qala, mtume akasema, afala akunu abdan shakura, basi hata kama nimesamehewa dhambi zilizopita na zinazokuja, nisiwe mja na kiumbe mwenye kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula. Ikiwa ni mtume sallallahu alayhi wasallam amesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja, lau kama atazifanya, leo anasimama mpaka miguu inavimba. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe katika hali gani? Wakati huyu alikuwa anasubiriwa tu afe aondoke duniani apokelewe ndani ya pepo ya Allah. Lakini jiulize mimi na wewe, ikiwa mtume alikuwa hivi, mimi na wewe twatakiwa tuweje? Wala hatujihurumii kontena za dhambi tulizokuwa nazo chungu mzima, wala hatuna sifa ya kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hauna sifa ya kurudisha shukurani kwa kiumbe mwenzako anapokufanyia wema, utakuwa na sifa ya kurudisha shukurani kwa Allah kweli? Kiumbe mwenzako anakufanyia wema, iwe hata ni wema mdogo kiasi gani, umekuja kwake, ndugu yangu, salamullahi alaika wa rahmatuhu wa barakatuh, watoto wangu wamelala njaa, watoto wangu leo sijui watalalaje, na kuomba unisaidie ndugu yangu katika imani. Ukatoa 500 ukamwambia nenda ukale pamoja na familia yako. Ikiwa mtu yule unamsaidia hana uwezo wa kurudisha shukurani kwako, anakusema vibaya, anakutangaza vibaya, mtu huyu atakuwa na sifa ya kurudisha shukurani kwa Allah kwa neema alizompa kweli? Hasha wakalla. Hiyo ni ndoto ya mchana ambayo haina ukweli. Hadithi ambayo kwamba wapenzi katika imani niliyoisoma ya mtume kuvimba miguu imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 4836, Muslim kaipokea kwa nambari 2819, Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 619. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ashukuru dalilun ala safai nafs, kushukuru ni dalili juu ya usafi wa nafsi ya mwanadamu. Unapomuona mwanadamu ana sifa ya kushukuru, jua moyo wake, nafsi yake ni safi. Wa taharatul qalbi, na moyo wa mwanadamu huyo ni msafi.
Wasalamatu sadri, na kifua chake kiko salama, hakina nyongo, hakina chuki, hakina mambo kimeweka moyoni mwake. Wa kamalu aqli, kushukuru vile vile ni ukamilifu wa akili. Ukimwona mtu ana sifa ya kushukuru kwa neema aliyopewa na Allah, au ukamjalia chochote kwa kumpa kama zawadi, akarudisha shukurani, huo ni ukomavu na ukamilifu wa akili. Bal inna Allaha jalla wa ala, bali Mwenyezi Mungu aliyetukuka, khalaqana linashkurahu, ametuumba sisi tuwe na sifa ya kumshukuru Allah. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Mwenyezi Mungu amewatoa nyinyi wanadamu kutoka kwenye matumbo ya mama zenu. La ta'lamuna shay'a, mulikuwa hamjui chochote. Hukuja duniani unajua kuendesha gari, hukuja duniani unajua kusoma, unajua kuandika, ulikuja ikiwa wewe hujui chochote. La ta'lamuna shay'a, hamjui chochote. Waja'alakum as-sam'a wal absara wal af'ida, kisha Mwenyezi Mungu akawapa neema zake, akawapeni neema ya masikio kusikia, wal absara, na neema ya kuona kwa kupitia macho, wal afida, na nyoyo kuhifadhi mambo. La'allakum tashkurun, sio bure bure ya jamaa, lengo ili mupate kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula. Suratu Nahli aya nambari 78. Wa shukru awwalu wasiyatin, na kushukuru ni wasia wa kwanza, wasa biha al-insan, ambao Mwenyezi Mungu amemuhusia nao mwanadamu. Hili jambo la kushukuru ndio wasia wa kwanza ambao Allah kanihusia mimi na wewe. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, wa wasaina al-insana biwalidayhi, na tulimuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin, amembeba mama yake ama ameichukua mama yake ile mimba yake, tabu juu ya tabu, shida juu ya shida. Wa fisaluhu fi amain, na kumnyonyesha na kumwachisha ndani ya miaka miwili. Anishkurli, lengo mwanadamu huyo arudishe shukurani kwa mimi Mola wake, waliwalidaika, na arudishe shukurani kwa wazazi wake wawili. Ilayya almasir, viumbe vyote kwangu mtaregea. Angalia Sheikh, hili jambo la kushukuru Allah kalihusisha na kuliambatanisha na wazazi wawili. Ndugu yangu katika imani, utakapomshukuru Allah ukashindwa kumshukuru mzazi wako aliyekubeba tabu juu ya tabu, shida juu ya shida, akakulea kwa matatizo na mahangaiko ya hapa na pale. Leo wallahi, nikiwapeni mfano, hakuna watu wenye madeni duniani kushinda kina baba. Baba leo anahangaika, anakwenda kukaa kuanzia usiku kwenye mlango wa geti, analinda, anapigwa na baridi, mbu ni wake, kila kitu ni chake, mpaka inafika asubuhi. Lengo anakutafutia shilingi, mtoto wake ule chakula kizuri, uvae nguo nzuri, ulale mahala pazuri. Lakini leo mtoto yule anashindwa kurudisha shukurani kwa baba yake mzazi. Leo shukurani inakuwa ni kinyume, inakuwa ni mateke. Kijana unamkuta anamtukana baba yake, wallahi baba yangu, kama ungechelewa kunizaa ningekuzaa wewe. Wallahi baba yangu, kama nina uwezo wa kutafuta baba mwingine ningetafuta, lakini sina budi, nimezaliwa tu kwenye familia ya ufukara hii. Anashindwa kurudisha shukurani kwa baba yake. Hii ndiyo shukurani anairudisha kwa mzazi wake. Baba anahangaika na madeni kichwani, ukimuona anatembea anazungumza peke yake, unashindwa huyu kawa kichaa lini? Kumbe maskini ya Mungu anapiga hesabu ya madeni aliyokuwa nayo, atamfata nani amkope, atamfata nani amuazime, angalau ende akalipe deni lile, alafu atafute tena alipe kule. Tusidanganyane, Leo imefikia mahala watu wamekopa maduka ya watu, mpaka wakati wa kwenda kazini anatafuta njia nyingine asije akaonekana kwenye lile duka akasimamishwa. Shekhe, ni wiki ya tatu sasa, anakimbia. Ni mshenzi wewe, mtoto ndo unamhangaisha baba yako, kisha unakuja kumpiga na kumtukana baba yako. Tusiingie upande wa mama, upande wa mama ni mazito. Tutakuja kuangalia Ijumaa itakayokuja insha Allahu jalla fiula. Kaangalie Suratu Luqman aya 14. Wapenzi katika imani, jambo la kushukuru ni ibada, si jambo ambalo kwamba la kiholela kama tunavyoona, ni ibada. Tumeona hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeona aya za Allah jalla fiula. Ukiwa hauna sifa ya kushukuru kwa neema uliyopewa na Allah, basi wewe ndugu yangu katika imani hauwezi kuwa ni mcha Mungu wa kisawasawa, na wala huwezi kufanya ibada stahiki inavyotakiwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم السلام.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.